Karibu tena katika kipindi kingine hapa kwenye channel yangu, na leo tutaangalia sura ambayo inaitwa Al-Qalam. Ni sura ya 68 ukiangalia katika Qurani yako, lakini katika mtiririko wetu ni sura ya pili, lakini inaitwa Al-Qalam. Katika sura hii tunaona kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita ni kama vile ina hakikishia Muhammed kwamba hakupagawa na hajaehuka, bali ni wale wapinzani wake ambaye ndio wana matatizo, ambaye labda akili zao zimevurugika. Na mstari wa 7 hadi wa 19 inaongea juu ya wapinzani na kwamba si vizuri kufuata tabia zao. Alafu katika mstari wa 17 hadi 32 tunatupwa ndani ya story nyingine ambaye ni kama imewekwa na sijui kwa nini imewekwa hapa. Inaelezea juu ya watu ambao walikuwa wametegemea kwamba watakwenda kuvuna kesho yake, lakini hawakusema Mungu akipenda, yani inshallah. Na kwa sababu hiyo Mungu akatuma watu kuvuna ile shamba yao, na wanapofika pale asubuhi hakuna kitu, yote imevunuliwa na imepelekwa. Na hiyo anyway ni hadithi ndani ya sura ambayo ni kama vile inamwagwa tu moja kwa moja. Tuliona tabia hiyo hata katika sura ya kwanza. Kulikuwa ile story ya yule mpinzani, ghafla tu imo na ni kama haifuati mtiririko wa maelezo zaidi. Anyway, ipo pale na ndivyo inavyoelezea. 33 mpaka 43 inaelezea juu ya hukumu ambayo itakuja wakati wa mwisho, na pia hata kuna hukumu ambayo zinapatikana tukiwa hapa duniani. Inaonekana pia kwamba Mungu anajaribu kuwa challenge au kuwapa changamoto watu kujieleza kwa nini mnafikiri mambo yenu yatakwenda vizuri wakati hamnifuati mimi. Yani wanaompinga Mungu wamweleze wana msingi gani wa kufikiri kwamba mambo yao yatakwenda vizuri wakati wanapingana na Mungu. Na mwisho 44 hadi 51 tunaona kwamba Muhammad anaambiwa kwamba amwachie Mungu hukumu, na yeye mwenyewe asipate chuki wala asijaribu kwanza kuhukumu watu, kwa sababu hukumu ni wa Mungu. Na hapa inatoa reference kwa Jona, nadhani Jona wa Biblia, kwamba yeye alichukia wakati watu wa Ninive hasa walipotubu na walipobadilisha maoni yao, yeye hakufurahi. Na anyway, kidogo ni vigumu kupata uhusiano wa maelezo ya Jona na hiyo hapa, lakini okay, tuiachie hivyo. Basi mawazo kidogo, ni sura ndefu kidogo, lakini sikupata mawazo mengi sana. Wakati mwingine lugha inanipa shida kidogo mpaka sasa, kwa sababu unapoanza kusoma kitabu fulani inachukua muda mpaka unaanza kuelewa jinsi inavyojengwa na lugha inavyokwenda. Kwa hiyo bila shaka hiyo ni tatizo moja wapo ni mimi mwenyewe. Kwa ninapoangalia ujumbe ya kwamba watu ambayo wanapingana na Mungu watapata hukumu, hiyo ni kitu ambayo tunaikuta katika karibu kila dini, kila imani inakuwa na aina fulani ya mafundisho kama hayo. Na kwamba kuna siku ya hukumu, at least tukiangalia imani ya Kiyahudi, imani ya Kikristo, imani ya Kiislamu, tunajua kwamba kuna siku ya hukumu, tunaamini hivyo, na Mungu ana mpango wa siku hiyo na anajua namna atakavyoshughulikia matatizo ya watu na jinsi atakavyoshughulikia tuseme hiyo kesi yote. Tunaposoma juu ya Muhammad inaonekana kwamba alikuwa ana matatizo ya kuhisi kwamba amepagawa, na hiyo pia Inathibitishwa tukianza kusoma katika hadithi. Sina reference hapa, nafikiri tutakuja kuiangalia kwa baadaye, lakini inaonekana alikuwa anahisi kwamba amepagawa, amechanganyikiwa, haya mafunuo anayoyapata ni kama vile hayaelewi. Kwa hiyo ni kitu ambayo alikuwa anapambana nayo. Alafu tunaona kwamba sura ya 4 inasema kwamba yeye ni mfano mzuri wa kimaadili, ana tabia tukufu. Hapo kwa kweli ukisoma hadithi juu ya Muhammed na tabia zake, nafikiri ziko mbali na tabia tukufu. Tutakuja kuyaangalia, kwa hiyo tuiachie hapo. Lakini Muhammed alifanya mambo mengi ambayo yanashangaza watu. Kumuoa mtoto mdogo, kuua watu saa nyingine hata bila sababu. Mambo mengi alikuwa anafanya ambayo inashangaza watu. Kwa hiyo hiyo hapa mimi kwa kweli ninaona nina mashaka na hiyo kwamba ana tabia tukufu yeye, labda kama inahusu mtu mwingine. Tukiangalia mstari wa 44 na 48 imebadilishwa na imepelekwa kwenye 9 na 5. Na 44 na 48 inamwambia Muhammed amwachie Mungu hukumu, ambapo tukisoma katika 9 na 5 Mungu anamwachia Muhammed kuhukumu watu. Anasema wavizie, waue au walazimishe kuamini imani ya Kiislamu. Kwa hiyo hapo ujumbe umebadilika sana tukianza kuangalia sura hii ambayo ni katika mafunuo ya kwanza. Sura ya 9 haiko mbali katika Qurani, lakini ni sura za mwisho kabisa ya Qurani yenyewe tukifuata mtiririko wa mafunuo. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba ni kitu ambaye inanishangaza mimi kama msomaji sana, kwa sababu katika sura ya pili Mungu anasema mjaribu kuishi kwa usalama na watu. Mtu huyu ana dini yake na wewe una dini yako, hakuna shida, kila mtu anajua maandiko yake na anajitahidi kuyafuata, na Mungu ndo atajua kuhukumu watu. Lakini 9 na 5 inaondoa hukumu kwa Mungu na inapeleka kwa wanadamu. Hiyo pia ni tofauti sana tukiangalia maandiko ya Biblia. Maandiko ya Biblia, siku ya hukumu ni Mungu anahukumu, sio mwanadamu tena. Na kitu ambacho kinanishangaza pia ni kwamba inawezekanaje kama maneno ya Allah ni ya milele na hayabadiliki, inawezekanaje yanabadilika kiasi hiki ndani ya Qurani yenyewe? Hiyo kwangu, kwa sababu hiyo sio kitu kidogo, ni hukumu ya mwisho. Ni kama vile unampa mtu kufanya kitu ambaye ni ya Mungu tu kufanya, kwa sababu Mungu ndo anajua yaliyomo ndani yetu. Kwa hiyo hapo, hiyo ni kitu ambayo imenishangaza mno, naweza kusema hivyo. Basi hii ilikuwa ni maongezi kidogo juu ya sura ya Al-Qalam ambayo ni sura ya 68. Tutaendelea na kupitia Qurani yote. Kwa hiyo hizo ni sura ya kwanza sasa, na hii ni ya pili tumeangalia, tunaendelea na ya tatu. Kwa hiyo kama umeweza kunifuata mpaka hapo, ninashukuru, Mungu akubariki. Na ukipenda kuendelea kuangalia video ninazozitoa, toa comment zako pia, ni hiyo ninakushauri, lakini pia bonyeza ile subscribe button. Hiyo itasaidia sana kwako na pia kwangu. Kwa hiyo asante kwa leo, tutakijaliwa, tutaonana tena.